Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, na sasa ni wasaa wa mada, na kwa wakati huu tunaangazia masuala ya mapato na matumizi katika kaya binafsi. Ni utafiti uliofanywa na Ofisi ya Takwimu. Pamekuwa na maswali mengi, watu wakiwa wanauliza umaskini unaofahamu vipi, na pato la Tanzania linapotajwa na Ofisi ya Takwimu limeongezeka, ni vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba vimeongezeka? Mambo mengi basi leo tutafahamu kutoka Ofisi ya Takwimu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, nikiwa na Silva Meku, yeye ni meneja wa takwimu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi mama.
Nzuri baba.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri?
Ndio.
Ofisi ya Takwimu imetuandalia nini leo kwanza?
Ofisi ya Takwimu leo imewaandalia ufafanuzi wa taarifa ya mapato na matumizi ya kaya binafsi ambayo ilizinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Najua siku hizi watu hawatakiwi kuleta takwimu zao. Ofisi ya Takwimu ndio ina mamlaka ya kutoa takwimu. Kwamba mtu akija na takwimu zake ambazo hazieleweki basi anakuwa amekiuka zile taratibu na sheria za nchi. Sawa sawa.
Ya, lakini sio kwamba anakuwa amekiuka, isipokuwa takwimu zake inabidi ziwe zimepitia mbinu na ubora ambao unakubalika ili ziweze kutumika kama takwimu rasmi.
Lakini hali ya umaskini ikoje hivi sasa?
Ya, ndugu mtangazaji, labda ningeanza kwanza na historia fupi ya umaskini ni nini. Umaskini huwa unakokotolewa kwa kutumia utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi. Utafiti huu umekuwa umefanyika tangu hata kabla ya uhuru. Lakini utafiti wa kisayansi ni ule ambao ulianza kufanyika mwaka 1990 91, ikiwa na maana kwamba ni utafiti ambao ulihusisha watu wote, watu wa mijini na wa vijijini. Na utafiti huu ambao ndio matokeo yake tunayazungumzia hapa sasa hivi, Ndio, ni utafiti wa tano wa kisayansi kufanyika tangu tupate uhuru.
Leo tunazungumzia, ndio. Huu ni utafiti wa tano.
Wa tano. Utafiti wa kwanza wa kisayansi ulifanyika kama nilivyotangulia kusema mwaka 1990 91. Ndio.
Kwa hivyo ukaonesha hali hiyo maskini.
Ndio.
Sasa ni vitu gani ambavyo vinaonyesha kwamba umaskini uko katika hali hii, ama ni vitu gani vinapima umaskini?
Sasa kwenye Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye huu utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi una malengo yafuatayo.
Kabla hujafika tu malengo, nataka vitu gani ambavyo vinabainisha kwamba hali ya umaskini iko hivi na hivi?
Ya, umaskini unapimwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuangalia matumizi ya chakula. Na tunaposema matumizi ya chakula tunamaanisha chakula au lishe bora. Kwa hiyo ni matumizi ya chakula kutoka katika makundi mbalimbali ya vyakula. Alafu pia tunapima kwa kuongezea matumizi yasiyokuwa ya chakula, mfano huduma za maji, usafiri, mawasiliano, huduma za afya na huduma nyingine ambazo si za vyakula. Kwa hiyo hapo ndo tunapima huo umaskini. Na tunaangalia wastani wa haya matumizi kwa siku, kwa mwezi na kwa kipindi cha mwaka mzima ili kuhakikisha kwamba tunapata uwiano mzuri ambao huu uwiano unaangalia vipindi vyote vya majira ya mwaka. Kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika na kipindi cha mavuno au kipindi ambacho si cha mavuno, ili kuhakikisha kwamba ule uwiano tunaopata kweli unawakilisha hali halisi.
Hali halisi.
Ndio.
Na umesema huu ni utafiti wa tano tangu tupate uhuru.
Ndio.
Unafanyika.
Ndio.
Imeshafanyika tafiti hizo nne, sasa huu ni wa tano
wa kisayansi.
Tafiti hizi huwa zinafanyika mara ngapi?
Ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi huwa unafanyika kila baada ya miaka 5. Ndio.
Kila baada ya miaka
Kila baada ya miaka 5 lazima tufanye huu utafiti, kwa sababu ndio maana nilikwambia madhumuni ya huu utafiti ni nini. Kwanza ni kupata viashiria vya umaskini kwa ajili ya kupima mipango mbalimbali ya kitaifa, ya kikanda.
Sawa sawa.
Kama unavyofahamu, Tanzania tuko kwenye kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya SADC, na pia viashiria vya kupima au kutathmini maendeleo yetu yamefikia wapi kwa kulinganisha na mataifa mengine. Kama unavyofahamu, sasa hivi ni kipindi cha kufuatilia malengo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goals. Ya, kwa hiyo utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi unatoa viashiria kwa ajili ya kupima mipango yote hii. Pia na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 2 una viashiria ambavyo kwenye huu utafiti vinatumika kupima tumefikia wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo hayo ndo madhumuni makuu ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi. Lakini vile vile kwenye huu utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi tunapata viashiria vingine vya kiuchumi, vya kijamii ambavyo vinatusaidia kujitathmini tunafanya vipi mambo yetu.
Lakini katika umefanyika katika maeneo gani na kwa muda gani kwanza?
Aha, utafiti huu kwanza unawakilisha mikoa yote na unawakilisha pia maeneo ya mijini na vijijini katika ngazi ya taifa. Na utafiti huu umefanyika kwenye kaya ambazo zilichaguliwa kuwakilisha kaya nyingine na ulifanyika kwa siku 14 ambapo kaya ilipewa shajara, shajara ni diary, kujaza mapato na matumizi kwa muda wa siku 14, alafu kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo utafiti huu ulianza rasmi Novemba mwaka 2017 na tukamaliza mwaka 2018 Oktoba. Kwa hiyo ni kipindi cha miezi 12 na unaona kabisa tumehakikisha tumepata taarifa za misimu yote, misimu ya kiangazi na misimu ya mvua, Misimu ya kulima na misimu ya kuvuna, ili kuhakikisha kwamba tunapotafuta ule uwiano unawakilisha hali halisi ya matokeo.
Ya mvua. Matokeo.
Ndio.
Lakini unawasilisha hali halisi ya matokeo. Hali yenyewe halisi ikoje ambapo mlipotembelea huko katika hizo kaya vijijini, mijini, hali halisi ikoje?
Ya, labda tu niseme kwamba kwanza tunapimaje huu umaskini? Katika kupima umaskini tunaangalia sasa, kumbuka nimekuambia kwamba tunafanya huu utafiti kwa kipindi cha mwaka mzima. Sasa tunaangalia katika hiki kipindi cha mwaka mzima watu wa Tanzania bara wamekuwa wakila vyakula vya aina gani ili kuwa na mlo kamili, Ambao tutakuja sasa kuupima kwenye umaskini.
Kamili.
Kwa hiyo tunachukua zile taarifa, tunaanza kuzichakata kwa siku, kwa mwezi, alafu pia kwa mwaka. Alafu tukishapata hizi taarifa kwa mwaka sasa ndio tunatafuta sasa wastani wa matumizi ya chakula. Lakini mtu mzima mmoja anatakiwa ili aweze kupata lishe bora anatakiwa ale chakula ambacho hakitapungua kilokalori 2200 kwa siku.
Sawa.
Kwa hiyo tunatafuta huo wastani.
Kilokalori ni nini?
Kilokalori ni kipimo cha lishe ambacho kinaonyesha ili uweze kuwa na afya bora lazima uwe umekula chakula chenye kipimo hicho kilokalori, ambacho hiki kipimo cha kilokalori sasa kinachukua matumizi ya vyakula katika makundi matano. Kundi la kwanza ni kundi la wanga. Kundi la pili ni kundi la protini na kundi la tatu ni vyakula vinavyotokana na
Kwa mathalan, kwa mfano nini, mchele au ubwabwa au ndo mchele ndo ubwabwa au ugali au nini, kwa sababu tunataka tu watu wengine waweze kufahamu zaidi kwamba hiyo kilokalori ndio nini hasa.
Ya, sasa kwenye hii kilokalori Kundi kubwa ni la wanga. Kwa hiyo ukila mchele au ukila ugali utakuwa umekula chakula cha aina Moja.
moja.
Alafu kuna kundi la pili ambalo ni protini, ambalo ni nyama, samaki, zote zinaangukia pale. Alafu kundi la tatu ni kundi la vyakula vyenye asili ya mafuta. Alafu kundi la nne ni vyakula vyenye vitamins, matunda na kadhalika. Kundi la tano ni vyakula vyenye madini. Alafu kundi la mwisho ni vyakula vyenye asili ya maji kama maji yenyewe, alafu juice na vinywaji kwa ujumla.
Kwa hivyo
Kwa hiyo sasa tunatakiwa tunapokula chakula ili tuweze kupata mlo kamili, lazima tule vyakula kutoka kwenye makundi yote niliyoyataja.
Kwa hivyo wenyewe ndio mlikuwa mnapima hali hiyo.
Yeah, ndio hali hiyo.
Kwamba Kile kwa hizo kazi napata mlo wa namna hiyo Wa aina gani?
wa aina gani? Ehe. Sasa katika kupima hiyo sasa, kama mtu atakuwa amekula pungufu ya kilokalori 2200 kwa siku, kwa mwezi, kwa wastani wa mwaka mmoja, kwa hiyo atakuwa huyu mtu atakuwa na upungufu wa mahitaji ya chakula au wakati mwingine tunasema umaskini uliopindukia, kwamba hawezi kukidhi mahitaji ya chakula.
Sawa sawa.
Sasa katika kukokotoa sasa taarifa hizi kutoka kwenye huu utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, matokeo tuliyoyapata ni kwamba 8% ya Watanzania wana umaskini wa mahitaji ya chakula. Sasa tukiongezea na yale mahitaji ambayo ni ya mahitaji muhimu yasiyo ya chakula kama nilivyoeleza ya elimu, afya, usafiri, mawasiliano na kadhalika. Kama mtu kwa siku anatumia chini ya shilingi 1600 au kwa mwezi ana chini ya shilingi 49,320, basi huyu mtu anakuwa kwenye umaskini wa mahitaji ya msingi. Na tukifanya sasa uwiano kwa nchi nzima, matokeo yanaonyesha kwamba asilimia 26.4 ya Watanzania wote wana umaskini wa mahitaji ya msingi. Kwa maana nyingine basi No, asilimia 26.4.
asilimia 56.
Kwa hiyo basi ukiangalia hii asilimia 26 ni takribani watu milioni 13.9 kama ripoti inavyoonyesha kwamba wana umaskini wa mahitaji ya msingi. Nimetangulia kusema kwamba umaskini wa chakula ni asilimia 8. Kwa hiyo ina maana asilimia 8 sawa na watu milioni 4, karibu milioni 4.9 wana umaskini wa mahitaji ya chakula. Na kwa nini wanakuwa na umaskini wa chakula? Kwa sababu wanakula chakula ambacho hakifikii
Hakina lishe.
Kilokalori, ya hakina zile lishe ambazo zinatakiwa. Na madhara ya kutokuwa na chakula ambacho hakina lishe ni nini? Mara nyingi unakuta tunapokuwa na mlo duni tunapata madhara kama ya udumavu kwa watoto, kuzaliwa kwa watoto ambao wana uzito mdogo, udumavu wa watoto wenye umri wa balehe, alafu utapiamlo kwa wazee, alafu na matatizo ya mimba kuharibika kwa akina mama au kuzaa watoto ambao wana uzito pungufu. Na haya matatizo hayaishii pale, yanakwenda mbali. Mtoto akizaliwa mdumavu inasababisha kuwa na udumavu wa akili. Ndio maana tunapima umaskini kwa kutumia kipimo cha chakula na kipimo cha mahitaji ya msingi, kwa sababu hivi vipimo ni muhimu sana katika ustawi wa jamii na katika ustawi wa taifa kwa ujumla.
Kwa maana hiyo kwamba kiwango cha umaskini kwa mujibu wa taarifa yako kwamba kinapungua.
Kinapungua ndio.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo umesema kwamba kwa hivi sasa kiwango cha umaskini kimepungua tofauti na miaka ya nyuma iliyokuwa imepita.
kimepungua, ndio, Ndio.
Labda niseme tu kwamba kiwango cha umaskini kutokana na jitihada ambazo zinaendelezwa na serikali, hasa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, kiwango cha umaskini kimepungua.
Kwa asilimia ngapi?
Na ukilinganisha na mwaka 2007, kiwango cha umaskini kilikuwa asilimia 34.4. Kwa sasa hivi kiwango cha umaskini ni asilimia 26.4. Hiyo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana, lakini inahitaji jitihada katika sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba umaskini unapungua, kwa sababu kama unavyofahamu umaskini ni suala mtambuka.
Lakini watu wanasema Baadhi ya wachumi wanasema kwamba ni kweli kwamba maendeleo yamepiga hatua kutokana na miundombinu inayojengwa na lakini bado inaonyesha kwamba umaskini kwa kila familia mmoja mmoja unaongezeka.
Ndio.
Wanakosa hiyo lishe bora.
Ndio.
Licha ya kwamba tuna maendeleo makubwa. Taarifa hizi za kiuchumi wewe unazitafsiri vipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama unavyofahamu, utafiti wa mapato wa matumizi ya kaya binafsi ni utafiti ambao unapima kaya, haupimi uchumi mkubwa. Ukienda kwenye uchumi mkubwa, kwa mfano umesema barabara, ukasema nini tena?
Miundombinu kwa ujumla.
Miundombinu kwa ujumla inakuwa. Miundombinu lengo lake kubwa ni kutoa chachu ya maendeleo ili wananchi sasa waweze kuondokana na umaskini. Sasa ukiangalia sisi tumepima kaya, tumepima kule kwenye kaya kuna nini, na hatukupima rasilimali. Hatukupima rasilimali za eneo au mkoa fulani. Tumepima watu wanatumia nini, ambayo ndio kitu cha msingi. Lakini miundombinu unayoiona sasa hivi ni mizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunaondokana kwenye hali ya umaskini. Lakini inakuwa ni mchakato. Kama unavyoona umaskini ulianza na asilimia kubwa, lakini tunakwenda awamu kwa awamu. Kwa hiyo matokeo ambayo tunayafanya sasa hivi tutakuja kuyatambua baadaye, baada ya watu sasa kuona umuhimu wa haya maendeleo ambayo serikali imeyaweka mbele yao na kuchukua fursa kuhakikisha kwamba wanazitumia vizuri hizi fursa ili kuondokana na umaskini.
Umaskini.
Ndio.
Sasa ni mikoa gani ama mikoa gani ambayo katika tafiti ambazo umezifanya kiwango cha umaskini kipo ni kikubwa sana?
Ya, ukilinganisha, ukiangalia hii taarifa ambayo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeizindua hivi karibuni ya huu utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi, utagundua kwamba kuna mikoa ambayo bado iko nyuma ukilinganisha na ule wastani, ukilinganisha na ule wastani wa
Ndiyo. Hivi inakuwa imeachwa ama iko nyuma yenyewe?
Niseme ni mchakato. Ni mchakato kwa sababu gani? Ilikuwa sehemu fulani, sasa hivi iko sehemu fulani. Kwa hiyo unajua ukiwa umebaki nyuma, kukimbia unakimbia taratibu mpaka uje umkute Mwenzako.
mwenzako. Ni mikoa gani hiyo?
Kwa hiyo Mikoa ambayo inaonyesha mikoa, tuseme mikoa sita inaonyesha iko iko chini sana, iko juu sana ya kiwango cha taifa.
chini,
Nimesema kitaifa umaskini ni asilimia 26.4, lakini ukiangalia mkoa kama Rukwa ni asilimia 45.
Rukwa.
Ukiangalia Simiyu ni asilimia 39.2. Lindi ni asilimia 38. Geita asilimia 37.5. Mwanza asilimia 34.6. Tabora asilimia 34.5 na Kigoma asilimia 34.5. Kwa hiyo Kigoma na Tabora zina asilimia sawa. Hizi asilimia zina maana gani?
Ningeshangaa kama Kigoma isingekuwepo.
Hizi asilimia maana yake ni kwamba yani ukichukua watu 100, tuchukulie mfano wa Singida tuseme. Ukichukulia watu wote walioko katika mkoa wa Singida, asilimia 34 wana umaskini wa mahitaji ya msingi. Ina maana gani? Kati ya watu watatu mpaka wanne Watu watatu hadi wanne kati ya watu 10 wanakuwa na umaskini wa mahitaji ya msingi. Na ukiangalia pia hii mikoa, na swali lako la kwanza kwamba kuna mikoa ambayo tayari ina rasilimali nyingi, lakini kwa nini inaonekana maskini?
Maskini, eh.
Ni tunarudi kule kule kwenye suala la lishe bora ambayo nimesema ni lishe ambayo inahusisha makundi sita ya chakula. Sasa unakuta kwa sababu ya mila, desturi na utamaduni wa maeneo tofauti ya Kitanzania.
za maeneo husika
Kama unavyojua Tanzania ni mtambuka. Utakuta kwamba watu wanakula chakula cha aina moja. Sasa hiki chakula cha aina moja kinachangia sana kwenye hali ya umaskini. Unakuta ukienda kwenye maeneo mengine wanakula tu ndizi na maharage, hawali matunda, hawali nyama, pengine hata samaki hawali, kwa sababu taarifa zinaonyesha mtu amekaa hata miezi 4 hajala nyama. Sasa huyu mtu anapata madhara katika afya yake, hasa afya ya akili na afya ya uzazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha tunapata chakula bora na kinachoweza kutusaidia kujenga.
Kwa hiyo maeneo haya saba, mikoa saba ulioitaja ndo ina kiwango cha umaskini kwa kiasi fulani ambacho umesema wewe.
Ndio. Ndio.
Licha ya kwamba pana maeneo yenye maeneo makubwa, pana maji katika maeneo mengine ambayo umesema, pana maeneo ya kuwekeza, lakini kwa nini hali hiyo?
Ya, kama nilivyosema ndugu mtangazaji, hali hii ya umaskini inachangiwa na mambo mtambuka. Tukienda kwenye vile viashiria ambavyo sasa si vya kiuchumi, utakuta kwamba kwenye maeneo hayo hayo pia kuna changamoto nyingine kama matumizi ya vyoo. Kuna changamoto nyingine pia kama upatikanaji wa huduma nyingine za kijamii ambazo zinachangia sasa hali hii inakuwa kama unavyoiona. Ndio.
Hali inakuwa kama tunavyoiona.
Ndio.
Viongozi katika maeneo husika wanafanya nini? Kwa sababu mikoa hii saba ina viongozi ambao wanasimamia, wanamsaidia rais katika kusimamia. Kwa nini maeneo mengine yaweze, kwa nini maeneo haya?
Ya, nimekuambia kwamba huu ni utafiti wa watano kufanyika wa kisayansi. Sasa ukitaka kuangalia namna hiyo, lazima uangalie historia, walikuwa wapi.
Linganisha,
Sasa kama mtu alikuwa kwa mfano 60%, sasa hivi ni 30%, huoni kama kuna kazi imefanyika hapo? Kuna kazi kubwa imefanyika kupunguza. Kwa hiyo suala la umaskini ni suala la kihistoria. Kwa hiyo linahitaji mchakato na muda kulimaliza. Kwa mfano hapa unaona 8% ya Watanzania wote wana umaskini wa chakula. Haikuwa 8%. Na tukijilinganisha na nchi za kanda ya Afrika Mashariki, ukanda huu wa Afrika Mashariki, tuko vizuri. Tuko vizuri katika hali ya umaskini.
Tuko vizuri lakini tunasema umaskini.
Mojawapo ya nchi
Tuko vizuri lakini tunasema umaskini.
Ya
Hasa katika maeneo haya saba. Maeneo ambayo yana maji, maeneo ambayo yanapatikana samaki wa kutosha, maeneo mengine kama ulivyosema yana ardhi nzuri tu. Tunazungumzia umaskini kweli katika maeneo hayo?
Ya, tunazungumzia umaskini kwa sababu panahitajika nguvu ya ziada. Panahitajika nguvu ya ziada. Kwa mfano, tunahitaji kuwahamasisha kaya na wanakaya kwanza kwenye umiliki wa rasilimali. Unakuta baadhi ya maeneo wanawake na vijana hawamiliki mali za kaya. Kwa hiyo inapokuja kwenye suala la maamuzi inakuwa ni changamoto. Baadhi ya maeneo unakuta pia hali ya elimu ni duni, au elimu ipo lakini watu wengi unakuta wameangukia kwenye elimu ya msingi kwenda chini. Ukiangalia taarifa hii unakuta kwamba 72% tu ya Watanzania ndio wana elimu angalau ya primary. Sawa.
Kwa hiyo wenye elimu ya sekondari na kuendelea ni asilimia 28 tu. Sasa hii ina maana gani kwenye hali halisi ya umaskini? Ina maana kwamba panahitajika uelewa zaidi wa matumizi ya vyakula vya aina mbalimbali.
Tofauti tofauti.
Sawa. Sasa tukishaweza kuelimisha jamii yetu namna hiyo, na ambayo ndo kazi inayoendelea kwa sekta mbalimbali.
hivi sasa
Kwa sababu kama nilivyokuambia, swala la umaskini ni swala mtambuka. Sio swala la wizara moja au idara moja. Kwa sababu linahusu mambo ya elimu, linahusu ajira, linahusu elimu, linahusu afya, linahusu kilimo, linahusu sekta zote. Kwa hiyo serikali sasa inapohakikisha kwamba hizi sekta zote zinafanya kazi kwa bidii kama unavyoona, ndipo utakapoona umaskini unafanya nini, unapungua. Uelewa utaenda kwenye jamii mpaka ngazi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo watu watatambua kwamba kumbe ni kila ugali maharage tu au ugali mchunga tu bila kuchanganya chakula chenye asili ya madini, matunda, kumbe ninahatarisha maisha ya kaya yangu na hata ya taifa kwa ujumla. Sasa huu uelewa ukishaenda kwenye ngazi ya kaya kila mahali, basi hapo ndo tutakapoweza kuondokana.
Kwa hiyo tuna shida sasa ya elimu hapo, kusambaza elimu.
Ya tunaendelea kusambaza, kuimarisha, kwa sababu elimu ipo, elimu ipo inaendelea kusambazwa, lakini pia lazima ujue pia kuna fikra, lazima tubadilishe pia fikra.
Mtazamo,
Kuna mtu mwingine ukimwambia ale ugali atakwambia mimi sili ugali, anakula ndizi tu. Kwa hiyo unakuta anakosa nini? Anakosa lile kundi la wanga. Au mwingine anakuambia matunda mpaka niandikiwe na daktari. Kwa hiyo unakuta kuna hizo changamoto. Kwa hiyo kubadilisha kwanza fikra na kubadilisha mila na desturi. Na swala lingine ambalo linajibu hilo swali lako kuhusiana na mambo ya umaskini. Umaskini ni lazima uangaliwe kwa nyanja nyingi ili kuweza kuuondoa. Lakini ukiangalia hata nchi ambazo zimeendelea pia wapo maskini. Kuna watu ambao hata ukiwapa hela na utakubaliana na mimi, hawataenda kuitumia kwa ajili ya kuondoa umaskini. Ataenda kwa mfano kwenda kunywa pombe. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji kwanza kubadilisha fikra, mtazamo na namna ambavyo tunafanya mambo.
Uzalishaji wenyewe wa mazao ya kilimo.
Kingine kabla hujafika hapo, kingine ambacho ni muhimu kukiangalia kwenye kupunguza umaskini wa chakula ni kuendelea kuhamasisha jamii kuzalisha mazao yenye kuipatia jamii husika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa sababu unakuta sehemu nyingine labda unazalishwa mtama tu na mahindi. Hivi vyakula vingine havipatikani. Kwa hiyo inakuwa pia ni changamoto. Na pia kuhamasisha uzalishaji katika ngazi ya kaya ili kupata nini? Kupata mapato. Kwa sababu kuna baadhi ya vyakula havitaweza kustawi kila mahali. Lakini Tanzania yetu miundombinu imeshaimarishwa kila mahali.
Miundombinu
Chakula kinaweza kikatoka Katavi kikaenda Musoma. Kinaweza kikatoka Musoma kikaenda Rukwa. Sasa kaya ikisha kuwa na uwezo wa kununua hivi vyakula mbalimbali, hapo ndipo tutakapoweza kuondokana sasa na umaskini wa chakula.
Kwa hiyo iko haja ya kutia mkazo kwenye kilimo kwa mujibu wa maelezo yako.
Ya kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda mbali na kilimo, na kilimo ndio uhai wetu. Na pia zaidi ya nusu ya Watanzania wanajihusisha na shughuli za kilimo.
Sawa.
Ndio.
Naona muda unatutupa lakini tunamalizia malizia. Katika tafiti hizo basi ni maeneo gani ambayo serikali inafanya vizuri zaidi? Tafiti hizo ambayo
Kwenye huu utafiti wa mapato.
Ndio.
Ya, ukiangalia hii ripoti ina taarifa nzuri sana kwa serikali. Hasa serikali ambayo ipo madarakani sasa hivi. Ukiangalia swala la maji safi na salama, tunafanya vizuri sana. Ukichukua kaya 10, kati ya kaya 10, kaya 8 hadi 9 zinapata maji safi na salama.
Ukiangalia kwenye maeneo ya elimu, uandikishaji wa watoto shuleni, utakuta kwamba asilimia 80 na ngapi, asilimia 83 ya watoto wote walioko nchini wenye umri wa kwenda shule miaka 7 mpaka 13 wako shuleni sasa hivi. Ukiangalia miaka ya nyuma walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi hali ni nzuri. Ukiangalia suala la umiliki na uzalishaji wa mali, umiliki wa zile mali ambazo zinazalisha, kwa sababu kumbuka kuna mali ambazo tunamiliki lakini hazizalishi, lakini zile mali ambazo zinatuzalishia umeongezeka sana. Sasa hivi ukichukua kati ya kaya 10, angalau kaya moja au mbili zina mwanakaya anayemiliki pikipiki. Sasa unaona ni jinsi gani sasa uzalishaji unaanza kuongezeka.
Sawa sawa.
Alafu pia kuna kaya nyingi ambazo zinamiliki simu ya kiganjani. Simu za kiganjani sasa hivi zinatusaidia katika mambo mengi. Hakuna sehemu ambayo ukienda hutakuta kuna wakala wa simu Vodacom, Airtel, TTCL na kadhalika. Kwa hiyo usafirishaji wa fedha umekuwa rahisi kuliko miaka ya nyuma. Na inakuwa rahisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna maeneo kama upatikanaji wa umeme katika ngazi ya kaya umeongezeka kwa kasi kubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kuna makazi bora. Sasa hivi ukitembea Tanzania, ukiendesha gari hapa kutoka hapa mpaka Mwanza, kupata nyumba iliyoezekwa na kwa nyasi utafurahi, nadhani unaweza hata ukasimama kwenda kupiga selfie.
Makuti.
Hatuna tena hilo tatizo.
Unaweza ukaona kwamba ni nani?
Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana.
Makumbusho. Sawa sawa.
Alafu ukiangalia nyumba zilizojengwa kwa matofali ya kuchoma au matofali ya simenti zimeongezeka sana.
Sawa sawa.
Ehe. Isipokuwa kwenye nyumba pia tuna changamoto kubwa. Changamoto, nyumba zinajengwa nzuri kwenye mapaa, kwenye kuta, lakini bado kwenye sakafu kunahitaji kutiliwa mkazo. Kwa sababu ni asilimia kama 50 tu ya kaya, yaani nusu ya kaya ndio unakuta kwamba angalau ile sakafu imefanya nini, imesakafiwa. Na ile ina tafsiri tofauti kwamba magonjwa mengi yanaweza yakatoka kwenye sakafu ya udongo. Kwa hiyo tumeshaboresha kuta, tumeboresha paa, kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kuboresha sakafu. Lakini hazikuwa hapo, zilikuwa nyuma kabisa. Lakini ukiangalia kwenye hizi taarifa zinaonyesha kuna maendeleo makubwa sana ambayo yamefikiwa.
Sasa
ukiangalia pia hata uandikishaji kwenye shule za sekondari Umeongezeka.
umeongezeka.
Na kwa nini imeongezeka? Ni dhahiri sera ya elimu bure inafanya kazi vizuri na inaonekana kwenye taarifa. Ukiangalia pia kwenye swala la afya, kwenye hizi taarifa tulizokusanya inaonyesha kwamba watu wanaokwenda hospitali sasa wamepungua kwa kasi kubwa. Ukiangalia utafiti uliopita, asilimia 74, yani sawa na watu 8 kati ya 10 walikuwa wamekwenda hospitali siku 7 kabla ya utafiti mwaka ule wa 2011. Lakini kwenye utafiti huu ni nusu, wamekuwa watu 5. Hayo ni maendeleo makubwa sana kwamba ile kasi ya kwenda hospitali imepungua.
Sawa.
Na ni magonjwa gani yamepunguza hiyo kasi? Malaria na kuharisha kwa watoto wadogo.
Aha.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna improvement kubwa sana inaendelea.
Yeah, kuna improvement kubwa. Hongereni sana. Sasa kuna watu wanaweza wakajua, watu wameandika hivyo na tafiti ulivyozileta hivi sasa zinaonyesha hivyo kwa mujibu wa maelezo yako kwamba kwa nini licha ya kwamba tuna rasilimali katika baadhi ya maeneo nyingi, tunazalisha tuna madini, tunachimba madini, tuna maji, wakati mwingine hata tuna sekta za utalii nzuri tu, tuna ardhi kubwa yenye rutuba, lakini kwa nini maeneo hayo ni maskini?
Asante sana.
Je, Ni hatuna wanasema Waingereza commitment ya viongozi wetu, au shida ni nini?
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Mimi naomba nisiseme ni commitment ya viongozi. Kuna swala moja nimekuambia mwanzoni. Tuna changamoto. Tunaweza tukaita kwa jina moja ambalo ni jina la jumla, changamoto ya kijinsia au gender issues. Gender issues ni nini? Ni namna ambavyo tunaishi, tunajirelate, utamaduni, mila, desturi na mambo ambavyo tumezoea kufanya.
Hivyo ndio vinasababisha umaskini.
Hiyo ndio shida kubwa ya umaskini, hasa wa chakula. Kwa sababu mimi nakumbuka kabisa babu yangu, ulikuwa ukipika ugali ukimpa, anakasirika, anafikiri kwamba umemdharau. Yeye anataka ale ndizi na maharage tu kuanzia Jumatatu, Ijumaa, kuanzia wiki hii mpaka mwisho wa mwezi, na kuanzia mwezi huu mpaka Disemba, kwa sababu ndicho anachoamini ndio chakula kizuri na bora kwake. Sasa katika mazingira ya namna hiyo unakuta sasa kuna shida ya matumizi ya chakula bora.
Kwa hivyo hapo sasa, kwa hivyo kwamba tuna rasilimali zote hizo, lakini kumbe ni shida sio matumizi ya rasilimali. Shida ni uelewa wa watu, si ndio maana yake hiyo unamaanisha?
Sio uelewa tu, ndugu mtangazaji, ni pamoja na mazoea.
Shida sasa ni Kwa hiyo mazoea ndio imesababisha sikuwa na maskini.
Tunakuwa pia na mazoea, alafu tunakuwa na matumizi ya chakula cha aina moja.
Ndio imesababisha sikuwa maskini.
Hapo naongelea umaskini ule wa chakula, chakula cha aina moja, au saa nyingine kutokuwepo na vyakula vya aina nyingi kwenye maeneo maaina tofauti tofauti.
Aina tofauti tofauti.
Kwa mfano unakuta kama eneo linalima mahindi, ni mahindi tu, hakuna ile wazungu wanaita biodiversity au food diversification inakuwa hakuna. Kwa hiyo kama nilivyosema, panahitaji kuongeza mikakati ya kuhamasisha na kuelimisha jamii namna ya kuzalisha vyakula ambavyo ni vya aina mbalimbali, lakini pia matumizi, kwa sababu kuzalisha ni kazi nyingine, matumizi ni kazi nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiweza kufanya hapo,
Kwa hiyo kwa maneno machache, kwa maneno machache, yule mtu ambaye anasema kwamba nini ambacho kinasababisha umaskini, kwa maneno machache unaweza ukamwambia nini?
naamini tutaondokana na tatizo. Ya, kwa maneno machache, kinachosababisha umaskini ni kutumia vyakula vyenye lishe bora na pia kutokuwa na uwezo wa kujikimu katika mahitaji yasiyokuwa ya chakula, ikiwa ni pamoja na huduma.
Kwa hiyo ni uzalishaji duni katika maeneo husika ya vyakula, si ndio?
Yes, uzalishaji duni wa vyakula vya aina mbalimbali vinasababisha.
Shida ni sera au ni nini? Tatizo ni nini katika uzalishaji wa
Sera ziko vizuri, lakini tunahitaji kuendelea kuhamasisha. Kumbuka nimekuambia umaskini ni swala la historia ya la historia, kwa hiyo na litatatuliwa kwa awamu taratibu taratibu.
Commitment iko sawa sawa. Taratibu, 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 taratibu. Nakushukuru sana Sylvan Meku, meneja wa takwimu za taifa kutoka ofisi ya takwimu, ukishirikiana nami katika kuangazia hiyo ripoti ambayo ina matokeo ya viashiria muhimu vya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi hapa nchini Tanzania bara kwa mwaka 2017 2018. Ripoti hiyo utafiti ambao umechukua mwaka mzima. Ni utafiti wa tano umefanyika na umekuja na matokeo ya namna hiyo. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Wakati mwingine basi tutakualika bado tuna mambo mengi ya kufahamu kuhusiana na hii mambo ya umaskini ili kuona kwamba hali ya umaskini inaendeleaje, inakuwa, inapanda au kuna vitu gani vinafanyika kupunguza hiyo hali ya umaskini.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda tu niongezee kama mtu atakuwa anahitaji kupata hii ripoti, anaweza akaipata katika ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu, na pia anaweza akaipata katika tovuti yetu ambayo ni www.
www.nbs.go.tz. Nashukuru sana.
Asante sana na kushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Tunapumzika kidogo na kisha tutarudia tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.